Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana na wainue na watendee mambo mazuri. Nataka kushukuru Mungu sababu ya kunipea hii nafasi ya kuwaletea neno siku ya leo. Majina yangu ni Pastor Martin wa kanisa la Jesus Evangelical Glory Church JGC Choka. Choka ni pale Kangundo Road. Mungu awabariki sana tunaposikia neno la siku ya leo. Naamini ya kwamba litakuwa ni la baraka na litaweza kuwapeleka katika level ingine, na kila mmoja ambaye atapata hili neno ataweza kubarikiwa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sababu ya msikilizaji wa siku ya leo. Namuombea neema na kibali, ukamuinue na anapopata hili neno likaweze kumsaidia maisha yake asiwe ya kawaida tena. Neno hili likaweze kumpeleka level ingine. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nataka tuongee kuhusu agreeing with God. Yaani ni jambo la kuagree, kusikizana na Mungu vile ambavyo amesema katika maisha yako. Na hiyo ni jambo ambalo ni la maana sana, sababu wakati mwingi tunasoma neno, wakati mwingi tunaombewa, wakati mwingi tunaenda kanisa, lakini hatujafika level ambayo ni ya kuagree na Mungu vile ambavyo yeye anasema katika neno lake, katika mahubiri yale ambayo tunahubiriwa. Na ikiwa tunataka kubarikiwa katika wokovu wetu wa siku ya leo, lazima tufike level ya kuagree ya kwamba kile ambacho kinanenwa, kile ambacho anasema, unabii unaotolewa ya kwamba ni ya ukweli. Watu wengi siku ya leo wamekosa kubarikiwa sababu they have never reached to a level ya kwamba they can agree na Mungu. Katika kitabu cha Luka, fungu la 11 mstari wa 18 inasema hivi, hapo ndipo tutaanza na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Linasema hivi: lakini yeye aliyesema afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulisikia. Unasikia, kubarikiwa ni blessed are those who hear the word of God and they obey it. Yani obeying ama kusikiliza ni wale mtu ambaye amefika to a level unaweza ukasiki agree na Mungu. Mungu anasema nini kuhusu situation yako? Mungu amekunenea ya kwamba utapona. Ufike to a point you agree with him ya kwamba hivyo amesema wewe utapona. Amekwambia kwamba utatoka katika umasikini. Ufike useme ya kwamba neno lake linaniambia nitatoka katika wa umasikini. Hiyo ndio tunaanzaga safari ya mtu kubarikiwa. Hiyo ndio tunaanzaga safari ya milango kufunguka. Bless you so much. Bwana wabariki, Bwana wainue. Ninataka kusikia kutoka kwenu mambo makubwa yatendeke kuanzia leo. Amen.